Mkapa mwenyewe Simba Ulaya hapa nimekutana naye anapetaga Lupaso. Mambo vipi mzee wangu?
Bana fresh kabisa, fresh kabisa Umoja wa Mataifa Isaya Dede.
Uko sawa sawa? Uko poa?
Mimi niko poa nakubali.
Naona leo mapema sana.
Mapema mapema nimewahi niko tangu saa 2 asubuhi nilipotoka kanisani tu break ya kwanza nikachukua Uber nimeingia hapa. Saa 2 tu niko hapa.
Nakubali. Nimeona umekuja leo na Kalisikinyeke Vaba.
Huyu anaitwa Vincent Kalisekenyeke Kalinyekelera pale Mkatake Vaba udadadeki. Huyu anakuja kwenye matukio muhimu tu.
Kaja na begi kabisa leo. Namuona kaja na begi. Katoka wapi?
Ili begi lina nguo zake kabisa, ili begi zina nguo.
Alitoka wapi muda mrefu maana ulikuwa hujaja naye. Huu msimu mpya mechi yenu wa Simba Day umekuja naye mapema.
Kaka nikikwambia huwezi ukaamini. Nikikwambia huyu alikuwa anaishi kwa jamaa yangu le Granti, nyumbani kwake aliamua kumuhifadhi kule. Si unajua yule ana vijumba jumba vingi Kigamboni Kigamboni kule anavipangisha pangisha, kwa hiyo ndo alienda kumuhifadhi kule Kigamboni. Kwa hiyo ndo kwa ametulia siku zote. Hii ngoma imetoka zake dry cleaner. Hapa iko dry cleaner na nguo zake safi, zingine ziko kwenye begi humu kama unavyoona. Yuko kamiligado huyu jamaa.
Ndio tunaona juzi Simba walitambulishwa marafiki wa Mo, kwa maana Friends of Mo, mascot wa Simba wale midoli kama hawa. Vipi Simba walikuiga wewe ama uliwashauri na waje na mascot kama yako hii?
Kaka unajua kama nilivyokuambia, unajua Babla yule sasa hivi nishamuita Babla Madigiri.
Babla?
Babla Madigiri ni mtu ambaye ana digrii zake. Yeye baada ya kuona mimi ninavyolibeba ili dude ninavyokuja kuja nalo uwanjani, akaja kugundua kwamba kuna watoto wadogo wengi sana wanapenda kunikimbiliaga mimi hasa napokuwa na ili dude. Kila mtoto anasema mimi Simba na mimi Simba, mimi Simba, mimi Simba, mimi Simba. Watoto wadogo wengi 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 mno. Kaka kuna dogo mmoja wewe huwezi kuamini. Yule dogo baba yake Yanga, mama yake Yanga, anaitwa Junior yule dogo. Huwezi ukaamini yule mtoto yeye anang'ang'ania Simba baada ya kumuona yule dolidoli. Kwa hiyo baada ya kuangalia kina Babla kwamba Simba miaka 10 inayokuja watoto wadogo wengi wakiwa wanaangalia angalia ile. Wale madogodogo wengi wakiwa wanaangalia angalia hivi vitu kama hivi.
Mliweke chini tu kama
Umeona? Wale madogo wengi yani wakiwa wanamwangalia angalia sana, kwa mfano kama huyu yani. Wakiwa wanamwangalia basi itakuwa nabakia mimi chimba, mimi chimba, mimi chimba, mimi chimba. Kwa hiyo wale wameangalia wanataka Simba, ndio maana utakuta hata zile jezi tumetoa mpaka za madogo. Kwa wadogo nao wenyewe nayo wakija uwanjani wao waangalie mpira. Sana sana madogo wao sana sana watakuwa wanaangalia hii midolidoli. Kwa hiyo tutazidi kuwateka kivituo kwa watoto mikoani.
itakuwa ni kivutio zaidi.
Kwa baada ya miaka kadhaa tu utakuja kukuta tuna watoto wengi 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 wenye mapenzi na Simba Sports Club. Unampongeza sana Babla Madigiri kwa hicho alichokifanya, ni kitu kimoja kizuri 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 mno. Big up Babla Madigiri kaka.
Umefika asubuhi na umetokea nje huko, nataka uwape watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi hali ilivyo hapa Lupaso, mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi unaona kwamba mtawafunika watu
Kama kawaida yetu, unajua sisi ndio watu wa kwanza kujaza jaza watu viwanjani. Sisi tujaza watu miaka mingi sana. Hata ile Simba na Stella finali tulijaza watu. Mechi nyingi sisi za kimataifa tushajaza watu. Nachotaka kuambia tu wana Simba wasiwe na wasiwasi na yote. Sisi tuliokuja hapa, nyie mlikuwa majumbani, zimeni TV, njoeni Lupaso muiangalie timu yenu. Mchezaji umuone jinsi anavyocheza, ndio utajua kama huyu tumepigwa au tumelamba. Lakini kwa
wana wakina Propela Machine.
Propela mashine si yule mtoto Asmani Sakopa pe. Yule ni propela mashine. Duncan Nyolo yule mashine yule kutoka Malawi. Waje wamwangalie, waangalie ukuta uliotimia, wakina Ilonga Banka Baka, wamwangalie uchezaji wake, waangalie timu yao inavyocheza. Waje kwa wingi, waje kwa wingi. Sisi leo tunakula burudani, tuko vizuri, tumekamilika. Kama unavyoona madada wamependeza, wamenawili. Maisha
Simba Ulaya unategemea mchezo wa aina gani? Maanake leo mnacheza na Le Tout-Puissant TP Englebert Mazembe.
mpira wa pasi nyingi. Mpira wa pasi nyingi. Nategemea mpira wa pasi nyingi kutokana na timu yangu jinsi ilivyo. Tutatoka kwenye pasi milioni tutakwenda kwenye pasi bilioni. Hiyo ndo sana sana ninachotegemea. Ngoma itakuwa kwenye pasi bilioni sasa hivi kutokana na timu yetu tuliokuwa nayo kakaangu.
Ndio. Nataka nifahamu mashabiki wa Yanga walikuwa wanasema kocha wenu katika ligi ya mabingwa barani Afrika anaweza asikae pale kutokana ana leseni A Pro ya UEFA. Kwa maana wanasema kocha wao ana elimu zaidi wa Yanga.
Sisi tushazoea maneno. Wao sio ndio walikuwa wanasema kwamba Mazembe hawatokuja. Tarehe 19 Mazembe hawaje. Yaani wao kila siku wao ujue mabingwa kuongea sana. Kaka, mpira sasa hivi sio mdomo, mpira ni vitendo. Walisema Mazembe hawaji, Mazembe wapo wanakuja. Huyo kocha wanasema hatokaa kwenye benchi, watamuona kwenye benchi. Huyo kocha wanamnanga wao ndio yeye alosababisha hao mpaka wamebebwa. Huyo kocha ndio aliwabeba hao. Sema hao hawaelewi. Si unajua tena ukimbeba chizi lazima uchafuke. Yaani mimi nashindwa kuelewa.
Maana wanasema kocha wenu kuna tetesi alikuwa anatakiwa nchi gani huko?
Wao baada ya washukuru yule kocha Wakati kabla hajaja Simba Sports, namshukuru sana Babla pamoja na Mo pamoja na wakina Sestus Magoli majasusi wa kimataifa. Yule kocha alikuwa anaenda Arsenal kabla Arteta hajaenda kule, alitakiwa tayari yule kocha aende kule, lakini uongozi wetu ulitumia hekima na busara, wakabatika kumnasa na tunaona mpira Simba inaocheza, na sasa hivi timu ilikokwenda kule kwenda kufanya mazoezi.
Manake Simba ikampiga bao Arsenal.
Hey, Arsenal alikuwa shaumia. Arsenal aliumia, wakabati yake wakampata Arteta, wakamkosa kocha wetu hapa Gomez kakaangu. Huyu kocha Gomez ni bonge la kocha sana, ni bonge la kocha katika Afrika. Bonge la kocha, sijai kuona mimi kocha katika Afrika kama kocha huyu hapa. Timu ina kila kitu, wachezaji wana kila kitu, wachezaji wana ball balance, ball control, ball technique, mpaka ball chakula kudadadeki unafanya masiala. Watu wametimia idara zote.
Watu wanasikia sifa za kiungo wenu Sakho kwa namna ambavyo wewe unazungumza na baadhi ya viongozi walivyokuhakikishia kwamba huyu mchezaji ni mzuri kama wewe unavyotaka. Unadhani unategemea nini kutoka kwa Sakho na kitu gani ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wa Simba kuhusu Sakho?
Kwanza yote kwa yote nawapongeza sana viongozi wangu kwa akili waliotumia busara. Yule Sakho alikuwa anaenda, yule Sakho Asmani Sakho Pape, yule ni Senegali. Yule ni Senegali. Kwa yule alikuwa anaondoka moja kwa moja Uingereza. Kwa hiyo viongozi wetu walitumia nguvu za ziada kumleta East Africa Tanzania Simba Sports. Kwa hilo nawapongeza Simba Sports, waje wamuone Asmani Sakho Pape, mchezaji ambaye anateleza anakwenda kama drill machine kaka.
Ndio, tunaona kwamba leo mkiwa mnacheza mechi yenu na watani zenu Young Africans watakuwa wanacheza mchezo wao wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika na Rivers United. Mchezo wa kwanza walipoteza, mchezo wa leo unadhani wanaweza kupindua meza kibabe?
Wajipange, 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 wajipange. Wajipange, wajipange. Wa Nigeria wale makosa waliofanya wasitegemee kule watakuja kuyarudia. Jamaa zetu, mimi nishasema nafikiri yupo kuna mwandishi wenu wa habari mmoja nilisema wale kama watatoa Nigeria mimi nitahamia kule upande wa Yanga. Lakini najua nitahamia kule, nitahamia, najua hawana uwezo kuwatoa wale.
Wana kipa lakini anadaka mpaka mishale, uogope?
Mishale ya wapi? Kama daka mishale ya wapi? Kipa namba 1 Tanzania ni Aishi Manula peke yake. Katika Tanzania nzima hakuna kipa kama Aishi Manula. Na ndio maana timu nyingi hizi ambazo ziko kidogo stage ya juu zimeamua kwenda kuchukua makipa nje ya nchi. Ukiangalia hata ndugu zetu Azam kipa amechukua nje ya nchi, hata hao ndugu zetu wamechukua kipa nje ya nchi. Kwa hiyo huyo kipa adake mishale ya wapi? Sasa kama anadaka mishale, Aishi Manula anadaka nini? Aishi Manula ndo kipa namba 1 Tanzania hii. Kaka Aishi Manula hatari. Leo wenyewe mtamuona Aishi Manula hapo. Mtamuona vitu vyake Aishi Manula. Mimi nilivyokuwa nakwambia ninyi mko kwa masiala, mtamuona Aishi Manula mambo atakayofanya hapo uwanjani kakaangu.
Babu G Kusinei.
Kama kawaida, kama kawaida. Kama kawaida Simba Sukuku na Simba Nyatiwi kudadadeki. Leo tunapiga pasi kama bilioni 1 kama na kitu. So milioni bilioni 1 na kitu kudadadeki.
Walisema mjaze, lakini mpaka sasa hivi hali huko nje inaonekana kwamba ikifika tu saa 7 basi mageti yatakuwa shafungwa.
Kaka, siku zote naambia tu Simba sio kuku na Simba nyati. Simba sisi wenyewe tunaelewa. Na sisi ndio watu tunaojua mpira ni kitu cha aina gani. Wao leo ndio sisi tutawaonyesha kwamba sisi ndio Simba. Sisi ndio Simba. Tutajaza mechi kama hii ya kawaida tu kutambulisha wachezaji wetu, na tutajaza hadi mechi za klabu bingwa.